Ngapi kanisa hili?
Ni kanisa la Alefu tuko wengi.
Mpo
Kwa kunywa pombe.
Kama unywi pombe uingii.
Kanisa lako wapi nije shiriki? Napenda sana bia.
Tuko Ng'ong'ona.
Unaona? Nikija bia.
Kunywa pombe sio dhambi.
Ndio.
Kuoa wanawake wengi sio dhambi, kuwa na mke mmoja dhambi.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwamba kuwa na usigeli
Kumwacha mke wangu, kumpa talaka mke wangu kwa ajili ya usigara.
ni baraka. Ni baraka kama hajakupa usigeli unapiga chini.
Dogo dogo ni halali.
Kwa sababu ya usigeli kwa mujibu wa Biblia anaitwa kijakazi.
Kijakazi.
Kwa hiyo kijakazi ni msaidizi wa mama kwenye tendo la ndoa. Ndio maana Ibrahimu alimtafuna usigeli.
Mara akapata mtoto.
Baraka Ismaili.
Wewe mtoto nasikia wewe? Njoo nyumbani kwako.
Yakobo aliwatafuna mausigeli wawili. Na akatafuna mtoto dada yake. Watu ukiona shemeji yako.
Sasa mjomba, huu msalaba wako mkubwa sana. Umeandika maneno gani hapa?
Hapa ni jina langu nabii Tito.
Nabii Tito. Kwamba unashauri wake zetu tuwe na tembea na usigeli.
Ukikana usigeli bila kutembea nao unapata laana.
Sasa kanisa lako uko peke yako, mpo wangapi kanisa hili?
Ni kanisa la Alefu tuko wengi.
Kwa kunywa pombe.
Kama unywi pombe uingii.
Kanisa lako wapi nije shiriki? Napenda sana bia.
Tuko Ng'ong'ona.
Unaona? Nikija bia.
Kunywa pombe sio dhambi.
Ndio.
Kuoa wanawake wengi sio dhambi, kuwa na mke mmoja dhambi.
Ndio. Ndio.
Na Biblia